Marekani imesitisha usambazaji wa silaha kwa Ukraine kama sehemu ya sera yake ya Marekani kwanza, kwa mujibu wa balozi wa Marekani katika jumuiya ya NATO Matthew Whitaker aliliambia shirika la habari la Fox Business. Balozi huyo alisema kuwa Marekani inapaswa kuhakikisha kuwa ina mifumo ya kutosha ya ulinzi wa anga katika hifadhi yake kabla ya kutoa msaada mahali pengine. Vyombo kadhaa vya habari vya Magharibi ikiwa ni pamoja na Politico na NBC News viliripoti wiki hii kwamba Pentagon imesitisha usafirishaji wa aina kadhaa za silaha zinazotengenezwa na Marekani kwenda Kiev. Inaripotiwa kuwa orodha hiyo ilijumuisha makombora ya kuzuia makombora ya Patriot kwa idadi kubwa, makombora ya Stinger na AM ya anga kwa anga, mamia ya mifumo ya Hellfire na GMLRS pamoja na maelfu ya risasi za mizinga za milimita 155. Uamuzi huo unaripotiwa kufuatia ukaguzi wa ndani wa akiba za silaha za Marekani uliotolewa na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth. Hivi ndivyo sera ya Marekani kwanza inavyoonekana. Kwanza lazima tutimize mahitaji ya Marekani, Whitaker alimwambia mtangazaji wa Fox Business siku ya Jumatano. Pentagon inahitaji kuthibitisha kuwa Marekani ina uwezo wa kimkakati wa kujilinda unaohitajika kuonyesha nguvu, aliongeza balozi huyo akisema kuwa hilo ndilo linalotakiwa na Washington pamoja na washirika wake wa jumuiya ya NATO. Lazima tuhakikishe kuwa tunayo makombora ya kutosha ya Patriot na mifumo ya kutosha ya ulinzi wa anga pamoja na kila kitu tunachohitaji ili kuhakikisha mafanikio yetu wenyewe kwa wenyewe katika uwanja wa vita, alisema balozi huyo. Silaha hizo zilikuwa zimefadhiliwa chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden kupitia njia mbili: utoaji wa moja kwa moja kutoka kwenye akiba ya kijeshi ya Marekani na mpango wa msaada wa usalama wa Ukraine wa USAI ambao unaagiza uzalishaji mpya kutoka kwa wakandarasi wa ulinzi wa Marekani. Utawala wa Trump haujaomba msaada wowote wa ziada kwa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump hapo awali alihoji mantiki ya kutoa msaada usio na kikomo kwa Ukraine. Pia hakutoa ahadi yoyote mahususi kwa Kiev alipokutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembeni ya mkutano wa kilele wa NATO uliofanyika huko The Hague wiki iliyopita. Hegseth alisema mwezi uliopita kwamba ikulu ya Marekani ya White House inapunguza ufadhili wa kijeshi wa Kiev kama sehemu ya mkakati wa Marekani kwanza kwa matarajio ya kufikia suluhu la kidiplomasia kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kiev imekuwa ikieleza mara kwa mara kukatishwa tamaa na kile inachokiona kama kupungua kwa msaada kutoka Washington. Hayo yanajiri wakati Urusi ikiendelea kunyakua maeneo ya Ukraine, ambapo mapema wiki hii gavana wa eneo la Luganski alitangaza kudhibitiwa kwa eneo hilo ambalo lilikuwa linashikiliwa na Ukraine. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko katika vita inayoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.